Yes, bwana, mambo vipi? Ni mimi Junior Talent _TZ kutoka Online TVs, SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Tuko tunakujuza na kukuonyesha maisha ya Mswahili ughaibuni, lakini leo nataka nikujuze na kukuonyesha njia rahisi ya kupata pesa ukiwa ughaibuni kama una kipaji. Unajua wazungu wana desturi ya kuchangia pesa au kumsaidia mtu mwenye kipaji. Mfano, ameenda restaurant, amekula chakula vizuri, amehudumiwa vizuri, anatoa tip kwa wale wahudumu. Lakini pia wazungu hawana desturi ya kutunza mtu pesa akiwa ana perform stejini. Kama ameenda kwenye hoteli, mtu amealikwa kuperform pale, hawana desturi ya kumtunza pesa, kwa sababu wanaamini kwamba akienda kutunza pesa anawazuia wengine wasiweze kushuhudia ile performance. Lakini ukifanya street performance, watu wanatunza sana pesa. Kuna watu hapo New York City, Times Square wanafanya break dance, mtu kwa siku anaingiza dola 2,000. Kuna baadhi ya watu hapo North Hollywood au Walk of Fame, ukifika pale kuna wana wanaimba, wanaingiza pesa nyingi kuliko hata huyo mtu ambaye yuko ofisini. Lakini leo na mimi nataka nijaribu nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukamake pesa ya haraka ukiwa na kipaji. Show za mtindo huu wanafanya wale watu ambao local artist. Kwa mimi ambaye nishakuwa international performer, sababu ni rider wa BMX na Unicycle Africa, niko under Circus Africa World Tour. Nikifanya performance kama zile nakuwa nashusha brand yangu. Japokuwa zina pesa, lakini sometimes nalinda brand. Lakini kwa leo nafanya kwa sababu ya video ya YouTube, nikuelezee jinsi gani unaweza ukamake pesa ukiwa na kipaji. Kwanza kabisa vitu fahamu wazungu wanatumia njia gani kuchangia pesa au kutumiana pesa. Huku hakuna M-Pesa, hakuna Tigo Pesa, wanatumia Cash App, Venmo na Zelle. So taenda stationery, taprint tangazo ambalo litakuwa na kodi za kuskani, mtu anaweza akaskani akakutumia pesa. Lakini pia nitakuwa na box ambayo tutapita kufanya tips mtaani. So ngoja nichukue basi yangu matairi matatu, niingie mtaani tujaribu tuone kwa siku moja naweza kutengeneza kiasi gani. Baki na mimi Junior Talent, usisahau kusubscribe Vipaji TV on YouTube na SNS kwa taarifa zaidi.
So naelekea stationery kwa ajili ya kuprint. Printer. So nishapata box langu. Kuna cash hapo, Venmo na namba ya simu ambayo inakuwa ni 0. So nachukua basikeli ya matairi matatu.
Yeah, unajua siku zote bwana, wajuaji hawakosekani kila sehemu. Huyu mwamba alivyoona mimi naendesha baiskeli akajua ni rahisi sana, so akaomba naye ajaribu. Nikamwambia sio rahisi, lakini pia mimi nipo kazini, inatakiwa utip, yani kisha nikupe baiskeli yangu. So mwana akatoa pesa, nikampa ajaribu, akaniuliza napandaje, nikamwelekeza. Mwamba bwana akashindwa. Kuna mzungu mmoja yuko Florida kuanzia mwaka 2015 alikuwa ananifuatilia kwenye mitandao, lakini 2021 nilipoenda Miami akanipigia simu akaniomba nikamfundisha jinsi ya kupanda. Anazo hizo baiskeli zote lakini kuzipanda hawezi, anatumia ngazi.
It depends your technique, your balance. But if you never ride the smallest unicycle, you can't do this. Yeah.
Probably not. You don't think so? I can't.
I appreciate you, bro. Thank you so much. So can you hold it for me one? It's not hard, bro. It's just like this. Oh.
Oh.
Like this, bro. Thank you so much, bro.
Yeah.
I appreciate you guys.
Have a good one.
Thank you so much. Yeah, so thank you. Nimechukua baskeli moja kwa sababu baskeli zote itakuwa ni ngumu kuziendesha mbele za watu hivi. Alafu niko peke yangu, sina mtu wa kunisaidia. So natumia baskeli moja tuone how much I'm gonna make today. Hii baskeli ya matairi matatu ni baskeli ambayo mtu akiona rahisi kushangaa. So rahisi sana kupata pesa kupitia baskeli hii. Hi. Let's donate, let's donate. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you guys. Okay, you want to take a picture? Thank you so much. How you doing? Oh, come here, stay here, yeah. Give me your hands. Give me your hands. Thank you. Yeah, we have Venmo. Thank you. I appreciate you, bro. Hi, bro.
I got to give you a tip, man.
Oh, thank you so much.
So much, bro. Thank you. May God bless you guys. Thank you so much, bro. I appreciate you. Thank you so much. May God bless you guys.
All the cash I got.
Thank you. Thank you so much.
You got it?
Yeah, it's here. Thank you so much.
How y'all doing? It's like the principle of mentality, cause and effect, rhythm,
Oh, I can't come. Sorry. Thank you so much.
gender.
May God bless you.
Oh, you make me nervous.
Thank you. No.
But this song is about, this principle says,
Excuse me, bro. Excuse me.
we got to keep it coming, keep it coming, keep it coming, keep it coming, keep it coming.
Can you help me for 1 minute? Yeah, coming.
You can get your feet up, coming out together as we breathe. That's every artist sing. Be up to all create. Free yourself from all dead weight. Yeah. Keep meditation, deep concentration, in communication with higher vibration. It's the key to reach the higher mind. Higher night, the diamonds out the vibe. He's the one bringing more insight. She's the creator. Free yourself from all dead weight. Free yourself from all dead weight.
Thank you so much.
And we don't waste no time.
Thank you so much.
Keep the irons wiser. And no need to struggle, 'cause we're living with the
How are you doing, guys? Yeah, we are famous here. Thank you. Oh, thank you. I see you again.
Your box isn't soggy today.
Thank you so much.
Yes.
Guys, I'm good.
Hello.
How you doing?
Good. You have money? Yeah.
Oh, thank you. We have Venmo too, Cash App, Zelle. You guys look cute. Where are you going?
We just came from a double date
Where is Double D?
at Trumpet Blossom Restaurant.
Oh, thank you so much.
Yeah, for sure. You're very talented.
May God bless you guys.
Have a good day.
Thank you so much. Thank you, you too. Hello. Hi.
Hi.
How you doing?
I don't have much, but here you go.
Thank you so much. May God bless you.
Hang on.
Oh, thank you.
I think I got it.
Thank you so much. Thank you.
Have a good night.
Thank you, you too. Hi, guys. How you doing?
Good. How are you?
I'm good. You want to try?
No, I'm
I can teach you. I have different bicycles. I have a smallest one.
Yeah, no, that's impressive.
Thank you. Thank you so much, guys. Oh, I buy this in Germany 10 years ago. Yeah, so I have different bicycles. This is the easy one.
You got strong legs, so you got to keep moving, right?
Yeah, thank you.
Oh, shoot, you got where you got a dollar? Give me a dollar. He's over there one leg. Come on, I'm giving you a dollar. I'm giving you a dollar. I can't do cash app.
Thank you so much. May God bless you guys.
Yes, you did a good job.
Thank you.
Can you do it with no legs?
No, Black America ananiambia naweza nikafanya miguu yote nikaachia miguu yote. Hi guys. How you doing? Do you like to make tips? Thank you so much. We have Cash App, Venmo, and Zelle too. Oh, okay. You want to come give me? Come give me, please, my friend. Come. Come give me. Thank you, guys. May God bless you. Thank you. Hey.
Can you give him a thumbs up?
Oh. Yeah. Thank you so much. May God bless you guys. Thank you. Thank you. Would you like to make tips?
I don't have any change.
Thank you. I appreciate you guys. Have a wonderful night. Thank you so much. Oh, you want a picture? How you doing? Huyu mchina analomba, anapiga picha afu anakimbia. Thank you. Anapiga picha afu namfuata ananikimbia. Hataki kutoa hela, hata kuongea na mimi hataki. Lakini ananipiga picha.
Tamkazia siku no picture. Do you wanna try? Do you wanna try? Do you guys wanna make tips? Thank you guys. You wanna try? Next time, my friend. Hello, hi. How you doing? Oh, the food is smelling nice. Wow. Oh, let me see. Order.
I'm gonna be the one that knocks you over.
Thank you so much. May God bless you. Hello. What's up, guys? Oh, the food is smelling nice. How you doing, guys? Thank you so much. May God bless you. Thank you so much. May God bless you guys.
Yeah, you're doing the Lord's work right now.
I do world too. I've been in different countries before US. Easy one.
Will you teach me really quick?
Yeah, I can teach you.
No,
No, you have to start with the smallest one. You can start by this one.
I've had too much to drink.
Not today, I can teach you next time.
Okay, next time.
Okay. You wanna try? Oh, thank you, bro. I appreciate you. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Kuna mtu nimeona anashangaa kule, ngoja nimuibukie. Hi guys. I'm good. Oh, thank you. Thank you. Let me come close. Thank you so much, bro. May God bless you. Thank you so much. Hi. Hi, guys. Yeah. Thank you so much, guys. May God bless you. Oh, thank you so much. May God bless you.
How long did it take to learn that?
Oh, I do this for life. This is my job.
Well, how long did it take to learn it, though? You just hop up on right?
3 years, 3 years. I have different bicycles. This is the easy one. Yeah. Thank you, guys. May God bless you. How are you doing, guys? Good. You wanna try? My friend, you wanna try? Thank you so much. May God bless you, guys.
How do you do that?
Oh, I do this for life. I work in the Sarkasi Africa World Tour.
Oh my God.
Yeah, so I have different bicycles. This one is easy one.
That's awesome.
Thank you. Thank you, guys. May God bless you guys. Thanks. My friend, I can teach you. I have the smallest one.
How do you get down?
It's too easy. Hi, guys. Do you wanna try? Do you wanna try, my friend?
I could do that.
You can do that?
Oh, that's nothing.
Oh. Hi, Dig.
How's it going?
Thank you.
Oh, you're amazing.
Thank you so much. May God bless you guys.
You're good. You're good, man.
Thank you.
You know, you need three wheels to do that.
Yeah.
If you only had two, you'd be going backwards.
Yeah, I know that. I have another one like this. Yeah, wow. Thank you so much. May God bless you. Thank you.
Be careful.
Hi. Oh, wow. Thank you so much. May God bless you.
Wow.
Thank you so much.
Where do I put it? In your box?
Yeah. Thank you so much. May God bless you guys.
Thank you.
Thank you. Have a good night. Thank you. Hello. You wanna try, my friend? You wanna try?
No, I'm good.
Thank you so much. Hello. How you doing?
Good. This is technically a tricycle. What do you call it?
Three wheel.
A what?
Three wheel.
Wow.
Yeah, three wheel.
That's impressive.
Thank you so much. Oh, thank you. I appreciate you, bro.
Doing all the work, man.
Thank you so much. May God bless you.
Balances.
It's practice. All the practice.
Like start with two wheels and then go up to three?
I do both bicycles, BMX, unicycle.
Huyu naye anakusanya tip za festival. Thank you so much. May God bless you. Hawa wananipiga picha, ngoja niwafuate. How you doing guys? You good? Yeah, we have Venmo, Cash App. Huyu kanipiga picha afa anakimbia. Hi. Hi. How you doing? You good?
At the Iowa City Arts Festival. A lot put her fast asleep. God bless the father who's lost sometimes it takes for the
Hi, Doug. Oh, thank you.
just wait.
Thank you. May God bless you. Thank you. May God bless you.
Have a good day.
Thank you. You too.
Three wise men can tap you on the shoulder.
You get it?
I think I got it. Yeah.
Kuzichambua pesa zangu nimezipanga kwa mafungu ili iwe urahisi wa kuzihesabu, tuone nimepata kiasi gani katika siku yetu ya leo. So dola 10 10 hizi hapa, hizi ni dola 5 5, hizi ni dola 20 20. So ngoja niweke calculator. Nimeona jinsi gani tumehangaika mtaani kuzurura kutafuta hii pesa na hatimaye tumepata matunda mazuri, pesa tumepata nyingi. So ngoja tuone kwanza kabisa online tumeingiza dola 60 kwenye watu wametumia kwenye Venmo, lakini pia kuna comment ambazo zinaonyesha kwamba umefanya vizuri, ilikuwa nice tricks za bicycle. Lakini pia hizi ndio pesa ambazo tumepata cash. Hizi nimezitenga dola 5 5 ili nipate urahisi wa kuzihesabu. Hizi dola moja moja nimezitenga kwa dola 10 10 kwa mafungu, na hizi pia dola 20 20, lakini pia hizi dola 10 10. Ya so ngoja tuhesabu tuone tumepata kiasi gani. Tunaanza na hizi dola moja moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hizi zipo 26 kama dola moja moja 260, kama dola 260. Kwa hapa tunaweka 260, tunajumlisha. Tunakuja dola 20 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zipo dola 120, dola 120. Tunajumlisha 10 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dola 90 tunaongeza. Tunakuja dola 5 5. Dola 5 5 tunahesabu kwa mbili mbili ambayo inakuwa dola 10. Kwa nakuja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ziko dola 260, dola 5 5, 260 tunajumlisha. Hapa tumebakiwa na hizi hapa ambazo kuna dola 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tunajumlisha dola 7. Kumbuka tuna dola 60 ambayo ipo kwenye online ambazo nilitumiwa kwenye Venmo, tunaongeza dola 60. Sawa sawa ni dola 790, dola 790 na 7. Almost 1,600,000 700,000 tumepata siku ya leo. Yeah, kwa mtu mwingine anaweza akajua kwamba ni rahisi sana tumeipata hii pesa. Ni jambo la kumshukuru Mungu nimeingiza hii pesa, lakini kumbuka nimeshusha brand yangu. Kwa level yangu ambayo nimefikia, sio mtu wa kufanya street show. Kitu cha pili, is no easy. Mimi nafanya performance na nalipwa pesa nzuri ambayo inakuwa 5 minutes. Lakini hapa nimezurura masaa 3 mtaani. Imagine, yani nimerudi hapa miguu yote inaniuma. Kwa mtu ambaye una mazoezi huwezi ukaweza. Basikeli yenyewe ni ngumu. So ndugu zangu, hivi ndio njia rahisi ya kumake pesa ukiwa na kipaji. So hata Tanzania pia unaweza ukafanya, kwa sababu mtu mwingine anaweza Tanzania, kwa sababu huko Marekani unafanya hivyo. Mimi kipindi nipo Tanzania pia nilikuwa nafanya performance na kampuni kubwa kubwa hizo Vodacom nini. Nilianza kujitangaza, mwisho wa siku watu wakaona kipaji changu wakanipa nafasi. So hii ndio njia rahisi ya kumake pesa ndugu zangu, ukiwa na kipaji, lakini make sure una kipaji ambacho kinaonekana, ukamshawishi mtu. Unaweza ukawa unapiga piga makelele, hujui kuimba, unafika mtaani hamna mtu atakayekupa hii pesa. So hii ndio njia rahisi ya kumake pesa ukiwa na kipaji. Lakini mtu anaweza akaona hii pesa ni nyingi. Ndio ni nyingi, lakini kwa kazi yangu sio nyingi kivyo. Kwa sababu gani? Basikeli hizi zinauzwa expensive. Ile basikeli yenyewe matairi matatu inauzwa $1,000, euro 1,000, 2,500,000 ile basikeli inauzwa. Imagine. Kuna basikeli ya BMX ya matairi mawili inauzwa $1,700. Nadhani niliposigi pekee nainunuaga. Lakini pia kuna basikeli ya standard unicycle inauzwa $400. Kuna smallest unicycle kama $300. Na kuna kuta basi nikijumlisha basikeli zangu zote zinakaribia dola 5,000 6,000. Mtu anaweza akachukulia ni rahisi tu kwamba nachukua tu basikeli napanda. Is no easy guys. Hii pesa kwa hapa Marekani $700, 800, watu wanafanya kazi ya masaa 8 siku 5 wanaingiza hii pesa. Ni pesa ya wiki nzima. Mtu anatafuta pesa wiki nzima, masaa 8 anafanya kazi, anaingiza hii pesa. Lakini mimi nimeingiza hii pesa ndani ya masaa 3. Is no easy ndugu zangu, ni kazi ngumu. So ingekuwa ni rahisi ningekuwa naingia kila siku nafanya, lakini unajizeesha mapema kwa sababu unaua brand yako, lakini pia unajichosha, ni kazi ngumu. So yes, hii ndio jinsi ya kumake pesa ukiwa na kipaji. Asanteni sana na msichoke kusubscribe kwenye page yangu ya Vipaji TV na SNS ili mzidi kupata taarifa zaidi na nazidi kuonyesha mengi zaidi kuhusiana na nchi ya Marekani. Asante. This is my talent.